Kwa yule ambaye mwenye dhamira nzuri hajapata mstari mmoja, si vibaya akaniandikia, tukaona namna gani tutampa nafasi wakati ukifika ili tuweze kufikia. Lakini wale walioondoka na changamoto za kiafya katika safari ya maisha yao, tunaendelea kuwasiliana vizuri na kila kitu kinaendelea. Lakini lazima tujue kuna dawa za malaria, lakini watu wanakufa na malaria. Kuna ufumbuzi mwingi, lakini bado watu wanaondoka. Kuna mtu mmoja aliniambia kwa lugha ya kejeli katika taifa moja katika nje ya Tanzania, aliniambia ona kwenu jinsi kulivyo. Nikatizama ile klipu, ilikuwa inaonyesha mwandishi wa habari akiongea na mkurugenzi wa hospitali fulani. Wale watu wa ndugu yao, ndugu yao alikwenda hospitali kwa tatizo la utumbo umetoboka, akapata matibabu, hakufanikiwa, hatimaye akafariki. Alipofariki, hospitali husika inamdai pesa. Waliziwia maiti hadi alipe. Kwa maana hiyo, ndugu yao au ndugu zao walijichanga ili wapate kiasi kinachotakiwa ili wapate mwili wa ndugu yao. Kiwango kilikuwa sio rafiki, lakini jibu la bwana mkubwa yule alitoa ufafanuzi kwa kusema ni lazima utaratibu ufatwe ili mtu yule aweze kulipiwa ili mwili ule ukazikwe. Maana yake nini? Kuna maana mbili. Maana ya kwanza, inawezekana ukapata matibabu sahihi, bado Mungu akataka ufariki na ukafariki. Hii ni maana ya kwanza. Lakini maana ya pili, bado hatujawa na uwezo wa kuwasaidia ndugu zetu wanaokutwa na matatizo wakaondokana na matatizo wakabaki salama. Maana yake taaluma tulizokuwa nazo hazijawa na jibu sahihi kwa wahusika walio wengi zaidi. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kutafuta ufumbuzi mzuri zaidi ili tuweze kuwasaidia watu waliokuwa na shida mbalimbali wakaondokana na shida hizo kwa kutumia njia mbili: mlango wa kisayansi na usiokuwa mlango wa kisayansi. Muhusika achague ni njia gani anaweza kupita ili kupata ufumbuzi kwenye safari ya maisha yake. Hakuna kinachoshindikana. Lazima wapingaji wawepo, lazima vibaraka wawepo. Hiyo ndo maisha. Maisha ni pale unapozaliwa, mwisho wa maisha ni pale unapoondoka duniani. Endelea kujifunza kupitia YouTube ya T.R Msigwa au mitandao ya kijamii TikTok, Facebook na Instagram na kadhalika. Unaweza ukapata angalau dira kutokana na changamoto uliokuwa inakukabili katika safari yako ya maisha. Kesho ni siku nyingine, tutaongea mengine. Naamini Mwenyezi Mungu atatujalia, tutakuwa na afya bora, tutakutana tena ili tuzungumze mengine na tuweze kushauriana. Hapo ndio tunapopata ya kuweza kuzungumza kwa dakika takriban 30 au 25 kutokana na yale tunayoyapata kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wananitembelea kutokana na kile tunachokifanya katika safari ya maisha yetu. Naamini kwa uwezo wa Mungu tutazungumza mengine kutokana na yale ambayo tunayaona. Mungu ibariki Afrika. T.R Msigwa.